Ukiisikiliza vizuri ni kama umelipa shilingi 50,000 umeenda kwenye show ya watu baki au kwenye show ya Cheka Tu. Yaani sasa na stand up comedian nikasimama jukwani kaamua kuchekesha. Kwa naamini watu wengi ambao wamelipia mabando yao leo wameenjoy. Yaani ni kama tu kipotoshi hivi unamtazama Leonardo, Saidi Ndaro labda hivi TX Dula, Eliudi.
Ndaro.
Yaani watu hao. Kina Shafi, Mr. Mwanya. Kwa hiyo huyu alitoa kauli, mimi nimeweka kwenye kundi hilo kwamba na wewe umetuchekesha vile vile. Yaani ni kauli ya uchekeshaji tu, ametuburudisha tu. Masaa 24.
Haijakutikisa chochote, imekuchekesha na wewe.
Nimecheka tu ndugu yangu. Nimecheka. Naamini hata Watanzania wengi wamecheka. Kwa hiyo tumwambie huyo dada ana kipaji kingine. Akimaliza kwenye mpira amcheki Mario, atakuwa ashapata namba ya Koi Mzungu. Aende.
Hali hii haijahitaji wala maji yaliyotulia yana kina kirefu, ukiogopa sana maji yaliyotulia. Hii nyepesi.
Hiyo ni biashara nyingine. Kwanza wanatakiwa wajue wana Tabora. Mimi niko hapa Tabora toka tarehe 28. Toka tarehe 28 niko hapa.
Tarehe 28.
Yanga anacheza mechi na Songea Dar es Salaam, mimi sijaangalia mechi, niko hapa Tabora. Kwa hiyo wana Yanga watakuwa wajue kwamba tuko hapa.
Umeona balaa lako.
Tuko sana hapa Tabora. Tuliyajua muda mrefu hayo mambo hayo. Na ndio maana askari wa kazi nikaambiwa tangulia pale.
Mwisho
Tuliyajua hayo mambo, tuliyajua sisi kwamba kuna watu katika huu mkoa watakuwa na hasad na nini na klabu yetu. Kwa hiyo askari pale nikapewa magwanda yangu nikaambiwa tangulia. Wakitokea lolote safisha njia. Safisha njia, safisha njia. Timu imewasili leo. Kwa sababu nikwambie kitu, yani sisi hata watu tu kupokea timu walikuwa hawataki timu ipokelewe.
wanaitaga nini ile escort? Okay.
Sasa tusingetangulia kuarrange hivi vitu, mambo yangekuwa mabaya. Kwa hiyo tumetangulia, tumearrange vitu vizuri, mapokezi ya kihistoria. Tumeenda kuwaambia wanayanga kwamba mnajificha, huu mkoa unapewa sifa kwamba ni mkoa ambao wanayanga hampo. Sio kweli, huu mkoa ni wa kwenu. Yanga ni klabu kubwa. Nyinyi mnatakiwa muonyeshe ukubwa wenu. Tokeni majumbani, acheni biashara zenu, njooni muipokee klabu yenu. Si watu wamekuja, si umati umeona nusu ya mkoa shekhe. Leo umeacha shughuli zote umekuja uwanja wa ndege kwa mara ya kwanza. Hata wao wenyewe nilikuwa nazungumza, utazungumza na kocha Hamdi, ameniambia amefundisha timu nyingi, yes, timu nyingi ananiambia, lakini hajawahi kuona mashabiki bora kama hawa Yanga Afrika.
Mazungumzo naye hapa alikuwa akikagua picha.
Mashabiki ambao wanaweza kukusanyika. Unajua leo pale airport kumekuwa na kila aina ya usafiri. Baskeli, guta, bajaji, gari, kila aina ya usafiri.
Punda nini.
Yaani kama kuna punda, ngamia tungepanda vile vile, kwa sababu wana Yanga nilichokwenda kuwaambia wamekifanya kweli kweli. Na leo heshima ya Yanga Tabora imeonekana kwamba hii Yanga ni klabu kubwa sana hata hapa Tabora. Yaani asitokee mtu akaaminisha watu Tabora sio mkoa wa Yanga, Yanga wako wengi, sio kweli. Tajika sauti moja ya kiume ije iwaambie wana Yanga mna jukumu la kuthibitisha hili. Nipongeze sana Tabora, ndugu yangu mratibu wa hapa Festo Rama, amefanya kazi nzuri sana kuorganize hili jambo, tumeshirikiana vizuri na wana Yanga wametoka, wameitika, wameonyesha leo kwa vitendo kwamba Tabora ni kijani.